Karibuni katika uchambuzi huu unaohusu tukio la kifo cha mmiliki wa Wagner Group Yevgeny Prigozhin kilichojiri juzi baada ya ndege aliyokuwa akisafiria yeye na watu kadhaa kuanguka huko Urusi. Mpaka sasa hivi haijafahamika chanzo cha ajali hiyo, lakini tetesi zinadai kuwa ndege hiyo ilitunguliwa kwa maelekezo ya rais wa Urusi Vladimir Putin. Sasa makala hii fupi inajaribu kutupia jicho kuhusu Prigozhin na mustakabali wa hili kundi lake la Wagner Group. Hili ni kundi la askari mamluki ambalo licha ya kuwepo huko Ukraine ambako majeshi ya Urusi pia yapo yalivamia huko takriban mwaka uliopita, pia Wagner Group ipo katika nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na nchi kadhaa barani Afrika. Kwa kifupi, Prigozhin ni mtu ambaye background yake ni uhalifu. Alikuwa mhalifu huyu bwana. Alifungwa miaka kadhaa na baada ya kutoka akafanikiwa katika mazingira yasiyoeleweka sana ku establish biashara ya chakula pamoja na mahoteli, na akafanikiwa kupanda mpaka kuja kuwa karibu na Putin, na kipindi fulani huko nyuma alikuwa akifahamika kama mpishi wa Putin. Sio kwamba alikuwa ni mpishi wake, lakini kwa sababu Putin alikuwa ni miongoni mwa watu waliokuwa wakitembelea restaurants za huyu jamaa, na ukaribu wake na Putin ulimsaidia sana katika kujenga na hatimaye kuimarisha hii Wagner Group ambayo ilikuwa pia ikitumiwa na Urusi katika kupora rasilimali mbalimbali katika nchi kadhaa. Sasa kilichopelekea tukio hili la juzi ni kilichojiri takriban miezi miwili iliyopita, ambapo kundi hilo la Wagner lilimarch kuelekea mji mkuu wa Urusi Moscow, si kwa lengo la kufanya mapinduzi, bali kufikisha ujumbe wa jinsi lilivyokuwa haliridhishwi na baadhi ya viongozi wa jeshi la Urusi. Mara kadhaa Prigozhin alisikika akiwalaumu viongozi, makamanda wa ngazi za juu wa jeshi la Urusi pamoja na waziri wa ulinzi Shoigu. Na kwa hakika alikuwa anajitengenezea maadui wakubwa, hasa ikizingatiwa kwamba kama nilivyosema kwamba huyu bwana background yake alikuwa ni mhalifu. Yeye hakupitia jeshi wala masuala ya intelijensia, kwa sababu Urusi ni dola ya kijeshi na dola ya kiintelijensia. Kwa hiyo maadui alikuwa akiwatengeneza ni watu wenye uzoefu katika sekta hizo. Kwa hiyo pengine hata kama hili lisingemtokea, sidhani kama huko mbele angesalimika. Alishatengeneza maadui wakubwa na wenye nguvu. Na moja ya vitu ambavyo vinatajwa sana baada ya kifo chake ni kuwa kama mtu aliyejisahau, akajipa umuhimu mkubwa zaidi aliokuwa nao, hasa ikizingatiwa kama nilivyosema awali, yeye hakuwa na background ya masuala ya intelijensia wala masuala ya jeshi. Sasa vitu hivi vinataka uelewa. Unapokuwa unadili na watu wenye background hizo, unatakiwa uwe na uelewa. Sasa nadhani yeye kwa kiasi kikubwa alikuwa amejiamini, hasa kutokana na ule ukaribu wake na Putin, kiasi kwamba alifika sehemu ya kutoa amri kwamba baadhi ya viongozi wa Wizara ya Ulinzi, baadhi ya viongozi wa jeshi la Urusi wang'olewe hadharani, akiwa anaongea maneno kama haya. Lakini msumari wa mwisho kwenye jeneza lake ulipigwa katika hili jaribio lake la kuyapeleka majeshi yake huko Moscow, si kwa lengo la kuipindua serikali ya Putin, bali kufikisha huo ujumbe. Na siku ya tukio hilo Putin aliongea na kusema kwamba kilichofanyika ni usaliti na usaliti huadhibiwa. Kwa hiyo kwa baadhi yetu tulikuwa tunafahamu kwamba ni swala la muda tu kabla Prigozhin hajakutana na adhabu yake, na kwa hakika kilichotokea hivi juzi ni ndio hiyo adhabu iliyokuwa ikisubiriwa kwake, na bila shaka Mkono katika tukio hilo ni wa Putin. Kila ishara inaashiria hivyo. Sasa taarifa zilivyopatikana, baadhi ya watu walikuwa na shaka na kuhisi kwamba labda hizi ni propaganda, na walikuwa na sababu ya msingi kuhisi, kwa sababu habari nyingi zinatoka Urusi zinakuwa propaganda. Hata hivyo, hakukuwa na tija ya kufanya propaganda ya kifo cha Prigozhin kwa sababu hakukuwa na sababu cha msingi, hakukuwa na sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Moja ya maswali ambayo yanaulizwa sana ni mustakabali wa hiyo Wagner Group. Ni mapema mno kubashiri nini kitakachojiri, lakini uwezekano mkubwa ni kwamba Wagner Group itaendelea kuwepo katika fomu moja au nyingine. Kwamba wanaweza kusababisha matatizo huko Urusi, uwezekano huo upo, lakini si mkubwa sana. Sana inaangaliwa ni operations za kundi hilo barani Afrika, ambako ndio pengine sehemu ambapo limekuwa likijinufaisha sana kwa uchimbaji wa madini. Sawa, licha ya kutoa hizo huduma za kijeshi, lakini pia wamekuwa ni shughuli za kiuchumi, madini kama Sudani huko na nchi nyingine. Kwa hiyo watu wengi wanajaribu kuangalia mustakabali wa kundi hili utakuwaje hasa huku barani Afrika. Kwa hiyo sasa hivi ni mapema mno kuelewa kuhusu hayo. Nadhani baada ya muda si mrefu tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuweza kuzungumzia kuhusu hilo, nami nitawaletea uchambuzi mwingine kuhusiana na swala hilo. Kwa leo naomba niishie hapa. Asanteni kwa kunisikiliza na kwaherini.